Wetu kuihubiri Injili kwa mataifa yote, ili mataifa yote wawe wanafunzi wake Yesu Mwokozi.
Wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunatakiwa kuwaheshimu wazazi wetu, tunatakiwa kuwatii wazazi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Wazazi wetu mnatakiwa kutulea katika adabu na maonyo ya Bwana. Hapo ndipo mtaweza kufurahia furaha ya watoto wenu. Kama mtaweza kuwatunza watoto wenu, kama mtaweza kuwalea watoto wenu, hapo mtaona baraka za Bwana zikiwa juu ya watoto wenu. Na watoto wenu Mungu akiwabariki, basi baraka za watoto wenu zitaambatana nanyi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wazazi wengine asubuhi mtoto anaamka anadai kwamba aende Sunday, mzazi anampatia kazi. Mtoto hana neno la kujitetea, kwa maana ni mzazi, anabaki tu kunyenyekea. Basi wazazi, mtoto amkapo asubuhi na kuhitaji kwenda Sunday, basi muruhusu mwanao awahi Sunday apate kujifunza neno la Bwana, apate kujifunza lile kusudi Bwana alilolikusudia katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wazazi, tunaomba kwenu, tunahitaji mtuachilie tuweze kujifunza maneno ya Mungu, tuweze kujifunza neno la Mungu kwa amani, kwa maana tukijifunza neno la Mungu, hapo ndipo sisi tutapata ujasiri wa kusimama mbele za Bwana, tutapata ujasiri wa kulisifu jina la Bwana, tutapata ujasiri wa kuishi katika jamii, tutapata ujasiri, tutakuwa ni barua njema ya kuleta mamilioni ya watu kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wazazi, mkitulea sisi vizuri, tutaweza kufanya jambo jema katika jamii. Wazazi, mkitulea sisi vizuri, watoto sisi tutakuwa ni kanisa la baadaye. Wazazi, mkitulea sisi tutakuwa ni taifa bora la kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Wazazi, mnatakiwa kutulea watoto wenu mkishirikiana na viongozi wetu, mkishirikiana na walimu wetu wa Sunday, mkishirikiana na wachungaji wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lolote jambo linalotokea, msikose kumshauri mtoto wako, usikose kumkanya mwanao, kwa maana ukimkanya hataweza kurudia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Biblia imesema kwamba enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali mwaleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mzazi unatakiwa umpende kila mtoto unayemuona. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mtoto ni taifa la baadaye. Mtoto ndiye mchungaji wa kesho. Mtoto ndiye rais wa kesho. Hawezi ukajua ni nani leo, lakini kesho utajua tu, maana Bwana ndiye amepanga huyu ni nani, na kile alichokipanga Bwana hakiwezi kuzuiliwa na mtu yoyote. Kile alichokisema Bwana ni lazima kitatimia, na kitatimia kwa sababu wazazi wetu mnatulea katika maono na adabu ya Bwana. Kitatimia kwa sababu wazazi wetu mnashirikiana na walimu wetu, mnashirikiana na watumishi wa Bwana katika kuwalea watoto wenu. Basi wazazi, Pende watoto wenu, lolote jambo linalotokea.